Yes, waligani mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuikumbatia Mino Bongo. Asante kwa ambao umetufollow kupitia platform za Instagram pamoja na Facebook, lakini vile vile tunakushukuru ambao umesubscribe YouTube channel yetu. Majina yangu mimi naitwa Treasure, ukitaka unaweza kuniita Mr. Mino. Leo nina exclusive interview na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Aitham Actress. Nadhani katika pitapita zako kwenye mitandao ya TikTok na Instagram yawezekana ulikutana na hii video,
Jamani, nimejitolea. Anotaka kuja kunioa, anioe bure, mahari, nyumba, kila kitu nitatoa mwenyewe. Nimejistiri usichana wangu kwa muda mrefu sana, usichana wangu nimeutunza, kwa maana mimi nataka nistirike ili niwe mke tu basi. Kila kitu utavikuta kwangu, ili na mimi niite mume wangu, mume wangu. Yaani we kabila lolote, wewe nataka unistiri tu na mimi niitwe mke jamani.
lakini vile vile yawezekana ulikutana na hii pia
Jamani, natafuta mume, sijapata bado mume wa kunioa. Muhimu awe napumua tu bure, yani kabila, sijui pesa, yani usijali hasa mimi nataka bure bure. Muhimu unapumua tu, pesa, kila kitu kwangu. Muhimu na mie nistirike, niitwe mke jamani. Nipo hapa, sina mambo mengi. Muhimu unapumua tu.
na ulikuwa hujui huyu ni nani. Leo nimepata wasaa mzuri wa kuzungumza naye na nadhani nina maswali mengi sana ambayo nitamuuliza ambayo nahisi hata wewe pia ulikuwa unatamani kuyajua hayo kiundani zaidi kutoka kwake. Aitham, mambo vipi?
Poa, mzima?
Fresh, uko fresh?
Niko fresh alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Kumbe hata live uko vizuri kiasi hichi.
Asante.
Okay. Vipi, mbona mrembo sana? Wewe umekuwa ukipenda kutumia filter kwenye baadhi ya video zako wakati unaonekana tu hata naturally wewe ni mzuri.
Sijaamini ndio maana natumia filter.
Hujiamini?
Ndio.
Okay. Hongera sana, umekuwa miongoni mwa content creators ambao sasa hivi wanaenda viral hasa kama kwenye TikTok naona video zako zina trend sana. Unajisikiaje kuona content unazofanya zinaenda sana duniani?
Najisikia vizuri sana tu.
Okay. Na hivi kati ya TikTok na Instagram ni ipi unaipenda sana? Ni ipi platform ambayo huwa unaipenda sana?
Nimependa sana sasa hivi TikTok kwa sababu Instagram kidogo followers kupata tabu, tofauti na TikTok. TikTok kupata followers ni rahisi sana.
Okay. Hongera sana kwa mara nyingine tena.
Asante.
Okay. Natamani tuzungumzie baadhi ya content ambazo umekuwa ukiziweka kwenye mitandao ya kijamii na sometimes zimekuwa zikisababisha maswali kwa walio wengi, na hata sisi pia kama waandishi wa habari tukishare video zako tunapokea message na calls kutoka kwa watu mbalimbali wakikuulizia. Miongoni mwa content ambazo zilikupa platform kubwa au zilikupa sana jina mjini, naamini ni pia zile content ambazo umezungumzia swala la kutafuta mume. Unatafuta mume, ukasema kwamba ulisema kwamba awe tu anafanya nini?
Muhimu anapumua. Muhimu awe anapumua.
Umuhimu awe anapumua tu, lakini pesa, kula, nini, kila kitu kwako, si ndio? Zile ni content ambazo zilienda viral sana na zikatufanya sisi tupate shauku ya kukutafuta ili tuzungumze na wewe. Kwanza kabla ya kwenda moja kwa moja kwenye hizo content, natamani kujua Aitham ni binti wa aina gani?
Mimi ni mtu ambaye wa kawaida, na imani, mvumilivu, yani nina subra, yani vitu ambavyo vizuri vizuri ndo ninavyo mimi.
Okay. Vile vile wewe ni binti mwenye umri wa miaka mingapi kwa sasa?
Mpaka haya 22.
22. Okay, unaifurahia kwa kiasi gani miaka yako hiyo 22 kwa sasa?
Naifurahia vizuri alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Okay. Aitham ni binti ambaye anaishi nyumbani kwake aidha na kwao?
Mimi naishi kwetu, baba na mama.
Anaishi kwenu. Okay. Baba na mama wote uko nao?
Niko nao, bila wao siwezi kutoboa.
Okay. Hongera sana kuwa na wazazi wako wote wawili kwa miaka 22 pia ni bahati.
Sana. Alafu chengine ilikuwa nataka kuongea kitu kimoja. Kuna watu ambao hawajui, wanazusha maneno kwamba mimi sikai na wazazi wangu. Mimi nakaa na baba na mama na familia yangu yote nakaa nao. Ila ndo nakuwa nafanya kazi da na huku da pia sikodi.
Okay.
Lakini mimi nakaa na baba na mama, bila wao siwezi kuishi.
Okay, kwa hiyo wazazi hawapo Dar, wako wapi?
Wazazi wako Zanzibar, ila huku ndo Dar nakuja kufanya kazi.
Unakaa sana Dar au uko Zanzibar Dar ndo unakuja kwa muda unarudi?
Kwa miaka ya nyuma ilikuwa nakaa sana Zanzibar.
Okay.
Ila sasa hivi kwa vile kila ninavyoenda alhamdulillah ni sana niko Dar kuliko Zanzibar.
Okay. Tuzungumzie sasa content ambazo umekuwa ukifanya. Ni kweli kwamba Haitham anatafuta mume wa kumoa au tayari mume amepata?
Mimi ni msanii, kioo cha jamii. Ile ni contact tu, wengine wamechukulia vibaya, lakini mimi msanii niliamka siku ile nikasema le nifanye contact. Lakini watu wamelichukulia kivingine zaidi. Mimi nimeongea tu, sio kama ndo kweli nimesema tu.
Okay.
Sio kila neno ambalo linasema wewe ukaamini, mengine unatakiwa uchunguze, ndio hivyo.
Yeah. Kwa hiyo sio kweli kwamba ulikuwa unatafuta mume, ni content tu ulikuwa unatengeneza kwa sababu ya kutaka kupata engagement, si ndio? Okay.
Siku nyingine naweza nikaamka nikaanalia, siku nyingine nikaamka nacheka kwa sababu mimi ni msanii.
Okay. Baada ya kufanya ile content, ulifanya video kama mbili za maudhui yale, si ndio?
Mbili.
Baada ya kufanya zile video zilienda viral sana, baadhi ya watu mbalimbali walishare na wakapata numbers, na maana watu wengi sana walitazama. Natamani kujua after zile video kwenda viral duniani, nini ambacho kilitokea kwa upande wako?
Kwangu mimi kilichotokea kibaya.
Kitu gani?
Watu wananiambia unatafuta mume, unajaibisha, mume hatafuti mtandaoni, lakini mimi nimefanya vile kama mimi ni msanii, yani vile nimeongea tu, sio kama kila ninachoongea ni kweli.
Okay. Zile video ulifanya ukiwa kwenye mahusiano au uko kwenye mahusiano?
Kipindi kile ilikuwa kwenye mahusiano.
Ulikuwa kwenye mahusiano. Yawezekana zile video kuna namna zile affect mahusiano yako.
Ziliniathiri kwa sababu niliambiwa mimi mwanamume wako kwa nini unatafuta mume? Nikamwambia mimi ni msanii, akaelewa.
Okay. Lakini mwisho wa siku mkawekana sawa, maisha yakaendelea.
Anajua kama mimi nimesema tu kwa sababu yale maneno mengi ndo alomfanya mimi kuniuliza, lakini anajua kwamba mimi sitafuti mume.
Okay. Na kwa upande wa familia je?
Familia wamejua kama mimi ni msanii nimesema tu, ila mama pia aliniuliza mbona Haitham umesema hivyo, natafuta kweli, kwa sababu mimi ananijua nachagua mwanaume. Kwa maana hiyo akaniambia kweli mwanangu natafuta mume, nikamwambia hapana, mimi ni msanii tu.
Lakini tutarajie labda kama itatokea unahitaji mume seriously, utakuja vile vile kwenye platform zako kutangaza kwamba anahitaji mume?
Sidhani kama itatokea vile nikasema mtandaoni, haiwezekani.
Ni kweli kwamba baada ya pale kuna watu mbalimbali ambao walijitokeza wakitaka kukuoa, wengine walikuja labda moja kwa moja kwa wazee au wengine walikufuata mwenyewe?
Wengi walikuja kwa wazee, walinifuata DM, walinifuata live live, hata njiani nikipita humu madukani, majumbani majumbani wakiniona, wewe ndio unatafuta mume, kwa maana mimi nilikuwa naona haya na kwa sijibu kitu.
Okay. Hivi Haitham, ushaifikiria ndoa labda?
Kwa sasa hivi bado sijamuona mwanamume ambayo anaendana na mimi.
Kwa nini? Hujaona mwanaume ambaye anaendana na wewe? Kuendana na wewe hapo kuna wanaume ambao watajiuliza maswali, kuendana kivipi?
Awe na tabia nzuri, aniheshimu, anijali, respect, apende familia yangu, ajue mimi nataka nini, sipendi hichi, kama hivyo.
Okay. Katika wale ambao walienda nyumbani kwa mzee, wale wanaume ambao baada ya kuona video zako wakaanza kumcheki mzee kwamba mzee, mimi na mimi na kijana wangu hapa nataka amchukue binti yako, au mimi mwenyewe nataka nimuoe binti yako, mzee alikuwa anawajibu nini kwa mzee alivyokuwa anazungumza na wewe?
Babangu si mtu wa kuongea kama mie. Babangu ni mtu ambaye ni wa kunyamaza. Kwa maana alinifuata mie. Alinitania, aliniambia wewe watu wanakuja kukuoa, nitakuozesha kwa lazima. Kwa sababu mimi babangu hajawahi kunitamkia kwamba yani nataka nikuozeshe, hajawahi wala mamangu. Yani hajawahi kuniforce ndoa mimi baba wala mama. Kama vile maneno alizidi ndo akaniambia nitakuozesha kwa lazima, kwa sababu yale maneno ndo alionambia hivyo. Lakini mimi mzee wangu hajawahi kuniforce kuolewa wala mamangu wala babangu, wala hajawahi kunitajia hivyo.
Hivi kwa taratibu za Zanzibar huwa ni zipi binti akitaka kuolewa? Mahari anapanga yeye au wazazi ndo wanapanga kiasi?
Inategemea kila mtu na kabila lake, wengine mahari anatolewa na mama, wengine na baba, mwingine mwenyewe, inategemea na alivyo mwenyewe.
Hivi kama kabila lenu nani anapanga?
Kabila letu mwanamume ndo anatoa mahari.
Nani anapanga kiasi? Yaani yule ambaye anatoa si mwanaume anakuja kwenu anataka kuoa, yule ambaye anaomba mahari kwamba mi binti yangu nataka olewe kiasi hichi, au wewe mwenyewe ndo utataja mahari yako?
Mwanaume. Mahari ni swala lako wewe mwenyewe au mzazi wako.
Lakini kwa haraka haraka kama wewe unaona ndoa ikija ni milioni mia ngapi inatakiwa mezani?
Milioni mia ngapi hamna. So milioni mia ngapi hapana. Atachosema mzee kama kataja kikubwa nitaambia punguza.
Lakini kwako kama ikiwa nyingi nyingi hivi?
Nitamwambia punguze mahari, sio nini, hoja kukaa pamoja kwenye ndoa basi.
Okay, lakini hata kama ukisema uolewe, huwezi kuolewa chini ya mahari kiasi gani?
Mimi hata msaafu.
Msaafu tu. Msaafu tu unaondoka.
Muhimu nampenda.
Okay, upo kwenye mahusiano sasa hivi?
I'm single.
Uko single kweli?
Sina mpenzi.
Kwa nini binti mzuri afu uko single, why?
Sipendi mwanamume ambaye ananipa stress.
Upendi. Kwa hiyo uliyekuwa naye sasa hivi alikuwa anakupa stress ukaona umtupe mbali.
Stress, hatuelewani, sipendi zahma mimi.
Okay. Hivi Haitham, niambie tu kweli. Umekuwa kwenye mahusiano na wanaume tofauti tofauti au mmoja wawili tuseme, si wengi. Lakini natamani kujua kwenye mahusiano yako ushawahi kutokea ukamuonga mwanaume?
Nishawahi
Umewahi kuonga sana au kuonga mara moja?
sana.
Umeonga sana. Sasa nini kilitokea mpaka ukawa umeonga sana alafu bado ukaachwa?
Yaani kuhonga unajua sio tatizo. Tatizo alikuwa haniheshimu, hajatulia, malaya malaya, nikaona bora ni move on kwa sababu kashanifanya mambo mengi alionifanya mimi moyo wangu usipende tena. Kwa maana mimi nime move on, kamwacha na maisha yake, hapo ndo akajua thamani yangu na mimi pale nikawa sina mapenzi tena.
Una tena na hiyo, okay.
Nikaamua bora niishi maisha mengi.
Kwa hiyo alijirudi baada ya we kumwacha,
Alijirudi mpaka sasa hivi kajirudi, lakini mimi sasa hivi
hutaki kuwa naye tena.
sitamani hata kumuona.
Kipindi hicho ulikuwa ushakuwa star kama sasa hivi au bado?
Kipindi niko naye?
Ilikuwa bado bado.
Bado sasa.
Naamini kwenye meseji zake sasa hivi atakuwa anaandika kwa kuwa umejipata sasa hivi ni star unitaki tena. Amewahi kuandika hivyo?
Yaani kabla sijajulikana alionyesha kwamba kajirudi, lakini bado mimi moyo wangu,
Okay. Ulikuwa unataka tena.
mimi nikikuacha nimekuacha. Mimi kupenda nikipenda napenda sana, nikiacha nimeacha. Mimi nakuwa nikipenda nachelewa sana kumove on. Kwa maana nikiacha nimeacha tena nakuwa nakuchukia zaidi.
Okay. Kwa hiyo ni kweli kwamba sasa hivi humpendi tena.
Simpendi, namuona sijui kama kakaangu, mdogo wangu, sina hisia naye tena.
Okay. Haitham, unapenda sana vijana wa rangi gani?
Mimi rangi sitizami. Mimi yoyote, awe blue, mweusi, kijani, yoyote wangu.
Ukimpenda tu?
Muhimu nimependa basi.
Kabila je?
Kabila pia sitizami mimi.
Kwenye mahusiano wewe huchagui kabila wala rangi.
Sichagui kabila, sichagui rangi, sitizami ufupi, urefu. Muhimu awe na nidhamu tu.
Okay. Lakini kwenye upande wa imani je, unaweza kuolewa na mtu ambaye ni nje ya imani yako au ni lazima awe mtu wa dini yako?
Mwenye imani lazima awe nayo, huwezi kukaa na mtu ambaye hana imani.
Yaani inamaanisha dini. Labda unaweza ukapata mwanaume ambaye ana viwango vigezo vyote unavyotaka, lakini labda ni Mkristo kwa sababu unajua wewe ni Muislamu.
Mimi ni Muislamu, wazazi wangu ni Waislamu. Kwenye dini kama atakubali ataingia kwenye Uislamu, kama hakubali itabidi mimi na yeye tusiwe pamoja, kwa sababu mimi Muislamu, wazazi wangu Waislamu, siwezi kuwa mimi Mkristo.
Okay. Umewahi kumpenda kijana lakini ukashindwa kumtongoza au umewahi kumtongoza mwanaume?
Nishawahi kumpenda lakini sijawahi kumtamani, yani kumtongoza sijawahi.
Hujawahi. Ila kuna mwanaume uliwahi kumpenda ukawa ukimwona tu roho yako inakuwa kwatu sana.
Ishawahi kutokezea hiyo.
Ilikuwa wapi?
Hapa hapa Zanzibar.
Ilikuwa Zanzibar.
Zanzibar.
Mpaka sasa hivi wewe unamuona?
Kawaida tu.
Amekuwaje kawaida sasa hivi?
Kwa sababu nishakaa naye, nishamjua, kwa maana namuona mtu wa kawaida. Mtu ukikaa naye mbali kwa hujajua tabia zake unamuona mtu mzuri, lakini mtu ukisha kumsoma unamuona kawaida. Tukiona tabia zake hazieleweki, unamuona kawaida tu.
Okay. Uliniambia kwamba ushawahi kumuonga mwanaume. Hivi unaweza ulimuonga hela, ulimuonga kitu cha thamani au vitu vya thamani kwa sababu uliniambia umeonga sana?
Hela na vitu vya thamani na siwezi kusema. Unajua mtu ukimpa kitu sio lazima utangazie, kwa sababu ile inakuwa si kitu kizuri. Yani mimi hata wengi kupa kitu haitakiwi nitangazie, na kwa si kitu kizuri na haifai kumpa mtu yani ukatangaza.
Okay. Baadhi ya watu husema kwamba si vyema, yani baadhi ya wanawake haswa wanaamini kwamba mwanamke tu ndo anastahili kuongwa na mwanaume, mwanamke hastahili kumuonga mwanaume. Hawa unawaambiaje?
Mwanamke anastahili kumhonga mwanamume na mwanamume anastahili kumhonga mwanamke.
Ndiyo. Wote waongane.
Wote waongane kwa sababu mapenzi lazima kusaidiana. Kuna huyu akikosa, huyu akipata, anatakiwa wasaidiane. So anatoa mmoja tu, mmoja atoe, haiwezekani. Labda awe hana. Kama hana hapo tena sawa, anaweza akamvumilia. Tena akawa hana tena akimwacha tena inakuwa sio vizuri.
Hivi unapenda kudate na wasanii wenzio au vijana ambao sio wasanii?
Mimi yoyote atakaye kuja, awe msanii, awe si msanii, kawaida tu.
Yeyote tu. Kawaida.
Awe msanii si msanii, kawaida.
Katika mahusiano kadhaa ambayo umepitia, Umegundua kwamba wanaume huwa wanapenda sana nini kwako?
Mwanamume anapenda kusikilizwa. Yaani awe mdogo awe mkubwa anapenda kusikilizwa. Yaani akisema mimi nitaka unifanyie hichi umfanyie.
Na wewe hilo huwa unafanya?
Nafanya. Kama yeye akiona yeye ananisikiliza tunaendana namsikiliza, lakini kwa yeye hanisikilizi baba na mimi simsikilizi.
Okay. Unapenda sana kwenye maisha yako huko mbeleni, unatamani uje kuolewa na maskini au tajiri?
Yoyote atakuja kwenye maisha yangu. Unawezekana ukaolewa na mwanamume tajiri lakini akakutesa, akanakudharau, anakuona wewe si wa maana, si lolote, si chochote, kwa sababu wewe ni nini? Ni maskini, yeye tajiri.
Yeah.
Inawezekana pia ukaolewa na maskini pia akakunyanyasa. Kwa maana yoyote atakuja kwenye maisha yangu, muhimu ananijali basi.
Sifa zako mbili kuu ni zipi ambazo unajionaga wewe unazo sifa zako?
Mimi ni mtu ambaye mpole, mvumilivu, na imani. Ni mtu ambaye wa kulialia sana, mtu akinikera. Sema mimi sipendi kujibizana na mtu, ni mtu ambaye mimi wa kunyamaza kimya.
Nimetonywa leo umetoka kununua simu iPhone 17 kweli?
Uongo.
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 Alafu sio kila kitu yani unajitangaza kama mimi nimefanya hichi sio vizuri, ni husda. Kwa sababu wengine wanakuwa hawakimiliki kile kitu, wanakuwa hawana uwezo nacho. Kwa maana ukitaka kununua kitu chochote unatakiwa ni usiongee mbaya kile kitu umetimiza.
Okay. Una wadogo zako au wakubwa?
Nao wakubwa.
Wakubwa na wadogo je?
Wadogo pia nao.
Naonaga sometimes una shoot uko na mabinti fulani hivi. Wale ni ndugu zako aidha ni marafiki?
Na dadangu mmoja na mdogo wangu mmoja.
Hujawahi kupata pingamizi kwenye maisha ya familia kwamba wakakupinga kwamba hatutaki achana na hizi mambo za mtandao, labda kwa upande wa wajomba, mashangazi?
Ipo inatokezea changamoto kwa sababu watu wanajua sanaa ni uhuni, ila kuna baadhi ya wengine wananisapoti, kuna baadhi ya wengine hawanisapoti.
Wamoja wanakusapoti wengine?
Hawanisapoti. Unajua katika dunia huwezi kupendwa na wote. Kuna wengine wananisapoti, kuna wengine hawanisapoti. Ila mimi kwa sasa hivi wanaonisapoti ni watu ambao nawapenda, kwa maana hata sishughuliki.
Okay. Jamani, mlokuwa mnadhani kwamba Haitham anatafuta mume, si kweli. Anasema alichokifanya ilikuwa content tu, alikuwa anataka kwenda viral. So wale ambao mmekuwa mkitucheki DM kwamba oh, nipe namba za huyo binti, nipe namba za huyo binti. Huyu binti hatafuti mume lakini yuko single. Nimekosea?
Sina mchumba, niko single.
Uko single. Sasa Haitham, kama huna mchumba uko single, ina maana vijana bado wakisema wakianza kukusumbua DM sio mbaya.
Sio mbaya, lakini unatizama na mtu mwenyewe.
Hivi baada ya zile video ni DM mia ngapi ulipokea za wanaume wakikutaka?
Yaani nyingi sana. Yaani ni nyingi sana sana. Nani siwezi nikakwambia ngapi, lakini ni nyingi sana, ila sijajibu DM hata moja.
Kwa nini sasa? Mbaya.
Soro mbaya, sipendi tu. Yaani nimesema tu ile just masara, lakini ndio hivyo watu wamechukulia kweli, lakini ndio hivyo masara tu.
Okay. Una lipi ambalo unaweza kuambia mashabiki zako, followers wako ambao ni wa Instagram na TikTok, unaweza kuambia kitu gani?
Nawapenda sana wanaonisapoti na wanaonichukia pia nawapenda. Unajua katika maisha huwezi kupendwa na watu wote. Napenda sana mashabiki zangu ni sana, wanakuwa ni watoto wadogo wananipenda sana na mimi pia nawapenda. Wanaonichukia waendelee kunichukia, wanaonifuatilia waendelee kunifuatilia, nawapenda wote. Sina la kusema zaidi, support yao ndo nzuri kwangu mimi mpaka kufika hapa.
Kwa nini hatuja kuona ukishirikiana na content creators wengine kwenye kushoot hizi clip kama akina Baba Anjera, akina Feimomo na wengine na wengine, wengi wengi? Kwa nini? Ni kwamba hujaanza kutafuta connection nao, aidha hutaki?
So kama sitaki, unajua katika maisha usitake kitu kwa pupa, na hiyo bahati sijawahi kupata, yani vile yani kukutana nao, ila naamini inshallah ikifika muda wake zitaita tu simu.
Sawa.
Mpaka hapo alipofikia alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kila kitu kinatakiwa uende kidogo kidogo, usitaki kitu kwa pupa. Unaweza ukataka kitu kwa pupa baadaye ikawa mtihani.
Niliambiwa unampenda sana Harmonize, ni kweli?
Wewe usitaki kunigombanisha mimi sasa hivi eh? Mimi wasanii wote nawapenda, wasanii wote.
Wasanii wote wa Tanzania.
Wasanii wote hamna hata mmoja ninomchukia.
Sasa hivi tutarajie zile content ambazo unaziposti tu TikTok, aidha kuna namna unakuja kivingine kitofauti?
Kivingine mimi msanii natakiwa nibadilike.
Sasa hivi nimeambiwa una shoot movie.
Na shoot movie sana sasa hivi, na shoot series, so movie series.
Ndio.
Itaanza kuruka lini na itaruka kwenye vingamuzi au mtaachia kwenye YouTube?
Yaani sasa hivi ndo niko katika kushuti, mbona zinaruka video zangu, movie, series. Yaani sasa hivi niko katika mbio mbio.
Okay. Moja inaitwaje?
Muuza maji, Avintishi.
Muuza maji. Okay.
Sasa hivi niko katika movie na shoot na Bambo. Na baadaye Mtanga, tunakwenda kwenda hivyo hivyo mdogo mdogo.
Okay. Hizo zinapatikana kwenye YouTube, si ndio?
Zote YouTube zote.
Okay. Mashabiki zako natamani kujua wale ambao hawajakufollow. Kwenye TikTok unaitwa nani?
Haitham Actress.
Kwenye Instagram?
Hiyo hiyo Haitham Actress, Snapchat Haitham Actress zote.
Okay. Basi Haitham, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Nakushukuru wewe, na washukuru watazamaji, na wapenda wote wazidi kunisapoti. Asanteni sana, nawapenda. Goodbye.
Asante.
Haya, asante.